Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi rahimahullah. Yaqulu Sheikh Sha'rawi, albabu alladhi lan tajida indahu zihaman kathira huwa babu as-sabr, ma a'zamahu min bab yaqif indahu al-mubtala wal-makrub wal-mahmum thumma yuftahu lahu fi allahumma iftah lana abwab rahmatik. Yaqulu Sheikh Sha'rawi, anasema Sheikh Sha'rawi, albabu alladhi lan tajida indahu zihaman kathiran huwa babu as-sabr, ma a'zamahu min bab, ma a'zamahu min bab yaqif indahu al-mubtala wal-makrub wal-mahmum thumma yuftahu lahu fi allahumma iftah lana abwab rahmatik. Na maana ya maneno haya, anasema Sheikh Sha'rawi, albabu alladhi lan tajida indahu zihaman kathira, mlango wa pekee ambao hutoona zahma na zogo na fujo katika mlango huo, hamna zahma kubwa sana, huwa babu sabr, huwa mlango wa subra. Mlango wa subra hauna zahma, watu wanaokimbia hautaki. Ma a'dhamahu min bab, utukufu ulioje wa mlango huu, utukufu ulioje wa mlango huu. Hadha albab yaqifu indahu, nani mwenye kusimama mlango huo? Yaqifu indahu almubtala, mwenye kutiwa mitihanini, mitihani ya kila aina. Walmakrub, na mwenye dhiki na shida na mazonge na mashaka ya kila aina. Walmahmum, na hiyo pia mwenye dhiki. Hizi katika jumla za sifa za mumin mwenye subra huwa anapambana nazo kwa imani kubwa sana na kusubiri, kwa kusema haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, wajibu wangu mimi niwe na subra kuweza kukabili mambo ya shida haya. Huwa babu sabr, ma a'dhamahu min bab, ukubwa wa adhimu ulioje mlango huu. Yaqifu indahu, na wanaosimama mlango huu utakuta almubtala, wenye kutiwa mitihani, ni mitihani ya kila aina, mitihani ya siha, mitihani ya uwezo ya kimaisha, mitihani ya kila aina. Na walmakrub, mwenye shida na dhiki. Walmahmum, na mwenye mafikra mazonge ya kila aina katika maisha na mengineyo pia. Haya yote haya yanawakuta watu hawa, ukisha kidogo kidogo mlango unafunguliwa baada kwa subra yao, na tija yake Mwenyezi Mungu huwafungulia. Kwa nini? Thumma yuftahu lahu, hufunguliwa mlango huu fi, kwa kauli gani? Kwa wingi wa kuomba dua, Allahumma iftah lana abwaba rahmatik, Allahumma iftah lana abwaba rahmatik, ewe Mola tufungulie milango ya rehma zako, ewe Mola tufungulie milango ya rehma zako, Allahumma iftah lana abwaba rahmatik. Kwa hivyo mwenye mazonge na mwenye subra siku zote huomba dua hii na Mwenyezi Mungu humfungulia. Na ndio kwa maana utaona katika aya nyingi, aya chungu zima, namna gani subra inavyozungumzwa katika aya mbalimbali. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanapewa wenye kusubiri ujira wao hauna hisabu, malipo yao hayana hisabu. Fasbir sabran jamila, subiri kwa sababu kusubiri ni kuzuri sana. Mwenyezi Mungu anapenda mwenye subra. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun ala alkhashi'in, na itegemee sana subra na sala, iwe ndo kitu cha kutegemea katika maisha yako. Istainu bihadhihi alashya, mambo haya mawili uwe unayafuata sana, uwe na subra na uwe mwingi wa kusali kwa Mwenyezi Mungu kwa kutegemea Mwenyezi Mungu akupe faraja yake. Wa innaha lakabira, haya mambo si madogo, ni makubwa sana, lakini ila ala alkhashiin, wenye khushu hawa wanaweza wanaukabili mlango huu kwa ushujaa mkubwa wa subra yao. Wallahu maa sabirin, na Mwenyezi Mungu wako pamoja na wenye kusubiri. Unataka nini tena kujua zaidi ya haya? Hizi aya tatu nne zinaonyesha namna gani, sikwambii aya asharati min alayat zilizokuwepo kuhusu kutuambia namna gani faida ya subra. Naam, kwa hivyo kunatosha kwa leo haya madogo tu. Watu wametizama kutokana na aya za subra, wamekwambia la, ufate mlango huo, usubiri mlango huo, usione tabu, ukabili mlango huo kwa imani kubwa na hofu na khushuu na subra, na Mwenyezi Mungu hukufungulia milango ya rehema yake.
Hadha wallahu alam.